In John chapter 14, John was very clear. Jesus was very clear that John recorded and he said that truly if you love me, you'll obey me. Hallelujah. If you truly love me, as you say that you love me, you will surely obey me. We have so many people that they say that they love Jesus, but truly they don't love him. And the only way to show that you love this Jesus is the moment you honor him by obeying him. Amen. In John 14, he said, verse 21, those that love me, they obey me. If you love Jesus, you will honor him. You will do what Jesus wanted to be done. There are so many hypocrites today in the church and outside the church that they are following Jesus for formality. They don't love Jesus. They don't love Jesus at all. And the only way to show that you love Jesus is when you learn to obey him. If you are willing and obedient, you will eat the best of the land. Hallelujah. I remember one day in 1 Samuel chapter 15. If you read it in verse 22 and 23, you'll hear a very interesting story of a man that was given a mission by God. But the problem with his Saul, he did not obey God. And in verse 22, God is telling Saul through Prophet Samuel, to obey is better than sacrifice. Because disobedience to God and rebellion is like idolatry and witchcraft. Let me tell you, when I was in St. Paul High School in 1985, I thought that because I have entered in high school, I will kiss poverty bye-bye. And I thought that because now nimekuwa na school uniform, I will make it. But believe me, I had come from a very poor background. I remember very well one time when we used, I think I have conflicting informations here. So I thought that I will make it because I'm in school uniform. And I went in that school. I remember very well my uncle sold the only piece of land to take me there. And when I joined that school, I thought that things will work well. But believe me, I was so ignorant. Weekend challenges could come and go. Preachers could come and sweat. And I was there, a humble, disobedient boy with a big head, empty heart. And I thought truly I will make it. And that is when I came to discover if you don't obey God, it may not work well. I was challenged financially. And in Form 3, 1989, I dropped out of school. That is the day I really saw blackout. Now I'm going back home. The place I'm calling home is a very, very pathetic situation. I was the firstborn in our family. I went down home. My mother saw me carrying the box that only had two, one trouser, ile nilikuwa nimevaa na ile ilikuwa kwa mwili, and the only pair of shoes. And I tell you, friends, obedience is the key for so many things. I realized that if you cannot obey simple rules and simple regulations, if you cannot allow your will to be subjected to somebody on high authority, and the first authority is the authority of God. And that is why he is saying in Isaiah chapter 1 verse 18, "Come to me and let us reason together. Even if your sin is as red as scarlet, I shall wash your sins away, and I shall forgive your sins, and you shall be a new creation." According to 2 Corinthians chapter 5, verse 17. That anybody who comes to Jesus Christ becomes a new creation. The old is gone, the new has come. Hallelujah. But you must be willing. You must be willing to put your will under somebody else. And your will is either under God or somebody who is in higher authority. Because obedience is a principle that involves the following the commands, you follow the instructions, you follow the laws set by authority figures. Hallelujah. The authority figures. And when I came home, I remember it was August. Na principal akatuambia kama una hiyo pesa 9,850, don't step in that gate again. Bring that money, then I register you for KCSE. Na hapo ndio niliachia masomo yangu. Na hapo nilienda Nanyuki stage. Na hapo niliingia Nanyuki stage with a school uniform. Maana sikuwa na nguo ingine. Hallelujah. Mimi sikuwa na nguo ingine. Amen. Mimi sikuwa na nguo, I think we can move on like this. Mimi sikuwa na nguo ingine. Ilikuwa sky blue shirt na trouser ya grey. Si kila mtu ananisikia? Hallelujah. Ah, wacha tusonge. Thank you, brother. And I tell you the truth. Kwanza sometimes you can even make noise that is bearing nothing. Are you hearing me? Yes. Let us move on. Amen. Amen. When I landed in that town, hey, I thought that life was very sweet. But I came to understand life is very difficult. Mimi hapa nimekuja. Naambiwa beba gunia, weka kwa carrier tu bus. Ilikuwa inaitwa Magutu Success. I tell you life was very difficult. Nikasikia hapa nitakufa. Nikaenda nikaanza kupiga viatu shoe shining. Nikarealize hapa nayo ni shida ingine. Nikaajiriwa kuuza gazeti, newspapers, vendor. Si nikae mahali nizunguke town. Siku ile nilianguka kwa kamba basi. Karibu nikufe, hiyo ndio kazi ilinitoa kuuza gazeti. And the life became so hard. I remember ilifika mahali nikaona I better kill myself. There's no need of living. There's no life need of what? But imagine that time that I'm struggling like that, God is telling me, come and we reason together, and I give you the blessings of obedience. But I'm nowhere to be found. I am nowhere to be found.
And he will give you rest. Nasema, waste time. Waste time. But let me tell you, a day came. I remember that day. Nikaomba lift. Nikawekwa Meru Town. Meru Town nimewekwa Meru Town, niko na slippers. Viatu iliisha. Sina pesa kununua ingine, hata suruali ya ndani imeisha. Life was very difficult. Kituona hapa tuna sweat, my friend. Kisikia tunaitwa walimu. I'm telling you the truth. This is the fruit of obeying God. If you obey God, you will eat the best of the land. I'm telling you the truth. It is as simple as that. Obey God, and God will allow you to eat the best of the land. Hallelujah. Niliingia Meru Town, nikasukuma wheelbarrow Gakoromone, hakukuwa na lami. Nilikuwa nasukuma wheelbarrow, nasikia mbavu zinauma. Kupata pesa sio kazi rahisi. At least at your age, your mother and your father can give you money. But let me tell you, kuna mahali itafika. You go back again to Genesis 3:19. You eat your own sweat. If you don't eat your own sweat, you are cursed. Na ukikula ya wanaume sana, endi itakuua. Hey! Hallelujah. Wacha niwaambie hawa watu wa technician at least wasikie wamebarikiwa. Amen. Hallelujah. Usiseme hii mhubiri ilikataa vitu yetu. Ah, si kudharau vitu. Ni kuona naona tunashindana na masaa. Hallelujah. Believe me. Obedience is the master key. God is not interested with anything in your life. He is interested with you obeying simple instructions. Hallelujah. Simple instructions. Hallelujah. Amen. Wacha tu tuendelee. Kata kustress. Relax na mimi ni relax tusonge mbele. Amen. Kata kuumiza sana. Hallelujah. So I came to understand that the only thing that God wants from man is obedience. It is what? Obedience. And listen here, listen carefully. Kile kilinifanya nitoke Meru Town. Nilikuwa na njaa ya siku 3. Nimezunguka Meru Town yote nikitafuta shilingi ninunue mahindi sipati. Kazi haipatikani. And then I decided to go home. Hapo hapo nilijikuta niko Thimangiri. Nikajikuta niko Mikinduri. Nikajikuta nimeingilia Mikinduri Girls. Nikajikuta nimepanda kamlima hapo inaitwa Kidanga, nikajikuta niko kwetu nyumbani mahali kunaitwa Muringi. Sasa si umejua kwetu? Yes. Nilitokea nyumbani, mama akaniona akashangaa. Mama aliniona akascream because I was so thin, I was completely disoriented, I had no focus. Ile Kiingereza niko nayo ni ya form 3, certificate ile niko nayo ni ya class 8, sina ingine. Life is becoming difficult. And then I went home. And when I went home nikakuta vijana wa university wameleta fellowship kwetu. Walikuwa na fellowship na nikakuta wanahubiri. I remember that time it was on a Sunday. No, it was on a Tuesday because I arrived on a Saturday, nikakaa Sunday. So on Tuesday I went in that fellowship. And I heard the word that changed my life completely. Na nikasikia kijana mhubiri akasema, kama uko hapa na maisha yamefika mwisho, Yesu anaweza. Nikasema aha, hata hii yangu. Akasema kama uko hapa, wewe ni kama mkate, huna mbele huna nyuma. Yesu akiingia anakupea mbele na anakupea nyuma.
Asema ala, this guy is talking sense. Katia akisema, if you are here, according to John chapter 3, if you are not born again, you will never see and you will never enter the kingdom of God. Kasema Ngai Baba, nitaenda wapi? If I won't enter the kingdom of God, then it means I will go to hell. Si ni automatic? Akasema if you are here, Mungu akiingilia maisha yako, He is going to bless the work of your hands. According to Deuteronomy 28 verse 12. Nikasema sasa yangu ni gani itabarikiwa? Masomo yangu ilikuwa. Sasa vibarua imeleta shinda. Kirongoria kwa Njero sifaidiki. Machegene hiyo mashamba yote inaniita majina. Nimechoka. Where will I begin? And he said from today, God, if you can allow God to enter your heart, He can change your life. He can give you a vision. He can give you a direction. And I said this is the Jesus I want. I am completely disoriented. I don't know where to begin. I don't know who to cry to. Baba yangu alituacha 1980. Tumetaabika with my mother and my uncles. They are nowhere to be found. I want this Jesus now. Nilitoka pale nyuma, nikakimbia pale mbele na nikapiga magoti na nikamwambia mimi nataka huyu Yesu. Wasichana wakaanza kucheka. Mimi sikujali watu. Nilikuja kuokoka hadharani, sikuambiwa inua mkono. Na nilikuwa na kasigara ya rosta ikiwa imepimwa. Na mhubiri akaniambia, sema nyuma yangu. Nikasema, nasema nyuma yako. Nikaniambia hapana, ngoja. Wewe wacha kierere kama mkia wa nguruwe. Ngoja. Kaniambia sema, Bwana Yesu, Bwana Yesu. Mimi mwenye dhambi, mimi mwenye dhambi kabisa kama Ananiambia na usiongeze yako, ngoja. Na akaniambia kuanzia dakika hii umeokoka. Nikauliza, mtu anaokoka namna hiyo? Akaniambia ili ujue Yesu amekuokoa. Hii sigara umevuta miaka ngapi? Nikamwambia 13 years. Akaniambia ukivuta tena ujue Yesu hana nguvu. Eh? Kauliza, na huyu Yesu ako na nguvu aje? Hii sigara ya 13 years imalizike na kuwekelewa mkono tu, then I need this Jesus. Na watoto wangu hapo ndio safari yangu ya nyota yangu kung'ara. Wacha hii mnaitiwa hapa na Ezekiel. Yangu hapo ndio ilianza kung'ara. I'm telling you the truth. Hallelujah.
Amen.
I started obeying the word of God. James chapter 1 verse 22. The doers of the word are the ones that are getting blessed, not the hearers. We have so many hearers of the word that are hypocrites. Because James is saying, when you hear the word of God and you don't do the word of God, you are deceiving yourself. There are so many deceivers in the churches today. And they think there is a shortcut for the blessings of God. There's a shortcut for their sweat. There's no shortcut. Amen?
Amen.
There's no shortcut. Hallelujah.
Amen.
I obeyed God. I entered in the ministry, KCSF ministry, high school. Na Mungu abariki Christian Union, and may Christian Union live forever.
Amen.
This body is a blessed body. It's a blessed organization. Ilianzia 1958. Ndio, in fact it is older than our independence. I love God for this ministry. Hii ni huduma, ni siku hizi hata nimeona bahasha. Wakati watu hatukuwa na bahasha, ulikuwa unahubiri, unapiga piwa nyuma, unaambiwa God bless you brother, you are welcome. Sasa inakuta hata yani nimepewa kamchele na iko na nyama. Hey, may God bless Christian Union. Those days, my friend, things were very difficult. Nilikuwa natoka Mikinduri, naingilia hapa kunaitwa wapi? Abi. Napiga hiyo barabara yote. Natokea.
Huko kunaitwa Rent. Naingia mkutano wa KCSF Maua. Maua Girls. Na si ati nimekuja kuhubiri, nimekuja kuwekwa vitu ndani yangu, neno la Mungu. Nirudi tena na kukuwa na pikipiki na sikuwa na fare, ni mguu Kagolomba service natokea kwetu. Na nikahubiri 94, 95. Nakumbuka vizuri, ilikuwa siku ya Jumamosi kama leo. Ilikuwa mwezi wa pili tarehe 5 saa 9 na dakika 45. That is my birthday in the kingdom of God. I don't know when you are born again. You may not have encountered like the way I encountered mine, but make sure you are born again. Hallelujah.
Amen.
I've told you that if you are willing and obedient, you will eat the best of the land. Not only the best of heaven, even the best of the land. You will eat it. Hallelujah.
Amen.
Na pale pale nikahubiri 94, 95, 96. Na nilikuwa nazunguka hiyo mashule yote hapo Miathene, naenda Kithio, natokea Mikinduri Girls, nawaambia God is able, God is able, God is able. I remember my best quotation ilikuwa Philippians 4:13. I can do all things through Jesus Christ who gives me strength. Si hata wewe unaipenda? But one day when I was praying, Mungu aliniuliza. That was in 1996, mwezi wa December. Akaniuliza, my son, will you continue telling the students God is able? Na wakikuuliza wewe ni wa klasi gani, unasema ni form 3. Akaniambia, unajua kuwa form 3 ni kumaanisha hukumaliza masomo ya form 4 na certificate huna. So nikamuuliza, what do you want? Akaniambia, go back to school. At the age of 27 years nikanyoa ndevu. Wa! Nikaomba kinyasa nikapewa. Nikaomba suruali ya juu sikupewa ngodha, nilipewa mfuko. Nikapewa fulana. Yeah, ya Kithio Secondary School. Nikapewa kila kitu including towel na kikombe. School fees nilipewa na student wa high school. Toa ndugu, toa dada, toa ndugu. If you are willing and obedient, you will eat the best of the land. But if you are not willing, I'm telling you, ukarabira kuruerea. If you are willing and obedient, my son and my daughter, I am telling you the truth. The best of the land belongs to you, and the best of the Father in heaven belongs to you.
Amen.
Don't allow anybody to deceive you. There are so many deceivers that are moving around telling you that it is in vain to obey. I am telling you the truth. There is a blessing for obedience. Hallelujah.
Amen.
Nikanyoa ndevu at the age of 27 years. Nikapewa hiyo pesa ilikuwa 80,000. Nikaenda Kithio High School. Mahali walikuwa wanasema hii inaitwa Kinoria. Hapa hakuna kwenda university, ni kukula githeri, unashiba, unanona. Lakini mimi nilipoingia pale niliwaambia, hey, mimi niko na maono tofauti. I am going to university. Hey, wakaniambia shut up. Mzee, uko na miaka ya Precambrian. Miaka yako ni Homo habilis. You are not even Homo sapien. University is not for you. Nikawaambia, listen and listen carefully. I know and I believe with that book of Job chapter 8 from verse 5. Job, if you are upright, if you can call God, if you can commit yourself to God, God will honor and hear you. Nimesema Ayubu, Job ni Ayubu. Ah. Hallelujah. Hey, God will stand for you. Even if your beginning is so humble, your later end will increase. Thus says the Lord. Watu Wanaweza kuwa sasa wanakudharau, my daughter, my son, lakini ukiwa ndani ya Yesu na utie bidii na ukubali bila walimu wanakuambia, I am telling you the truth, hata kama maisha itakusonga, you will become somebody. You will become somebody. You will become somebody. Hallelujah. Mimi nikaingia shule and my principal akaniuliza, "Wewe kijana, kijana mzee, uko na miaka ngapi?" Nikamwambia 27. Akaniambia, "Hapana, enda uoe." Nikamwambia, "Mimi sitaki kuoa, mimi nataka nisome. Mahali niliachia masomo hapo nataka nitoboe, nipate a good testimony to help the youth in high school." Mwalimu mwingine anaitwa Mr. Kiandua akasimama akamwambia principal, "Patia huyu mzee nafasi. I think he has a point to prove. Hata kama atakuwa wa mwisho, si tumpatie nafasi ajaribu. Hata kama atapata SCA iko na certificate." Hey! Mimi nikaruhusiwa, hata nilimuomba pocket money. Nimwambia principal, sikuwa najua kama mtu akona, si unisaidie na 200 ninunue dawa ya meno. Principal akaniuliza, "Kwani umetoka wapi?" Nikamwambia pande hii, umaskini ni mingi, mkubwa nisaidie. Kachomoa 200 akaniambia, "Utanilipa." Kwenda jioni sina hata mattress, nikarudi tena. Nikamwambia, "Unajua wakati tulikuwa tunasoma St. Paul tulipewa vinyasa bure, mattress bure, hata sabuni bure. Sasa na nitalalia waya?" Niuliza, "Sasa mzee wewe, tutazunguana namna." Kaniambia, "Chukua ika mattress." Ilikuwa kama ulimi. Nikaanza masomo. This is why I want you to listen now carefully. If you are willing and obedient, you read the best of what? 1987 nikaingia hiyo shule. Ni kweli maisha ilikuwa ngumu, sikufichi. Tukafanya kadi ya kwanza out ya physics. I got the 5 out of that. Hesabu nilipata 2 out of that. Ah, nikajua huku kimeumana. Kimeumana jamani. Ile hesabu niliacha nikiwa St. Paul. Tukiwa tumeheshimiana na hesabu kama Masai na suruali. Maana nilikuwa St. Paul, nilikuwa napata zingine A, zingine B, zingine C, lakini hesabu ni E. Na hapo hakuna kompe. Sasa nimeikuta. Na umesikia nimepata nini? 2 out of. Hapo ndio nilikuja kujua kweli. If you purpose it together with God, God can empower you. Amen. Hiyo jioni nikaenda bathroom, tulikuwa tunaombea bathroom. Kulikuwa na hizi vitu zinaumanga mtu kwa miguu, lakini kaambia Mungu, "Nataka kuweka agano na wewe Baba. Me, I know God, I'm not foolish. Baba, mi najua hata kama hii kichwa imerust. I know God, I am somebody and I have something. Baba, usikubali nirudi mahali nilikuwa." My friend, prep nilikuwa nasoma like a mad prophet. When the other boys and girls are busy doing nonsense, mzee wa kazi is busy in books. Wakianza urafiki wa madeski jioni, mi nabeba tu vitangu yangu pole pole, naenda kusomea kwa mona. Maana walikuwa hapo, ndio nilijua, patron, ndio nilijua these boys and girls are never serious with life. Wanasoma kitabu moja, mkono inawekwa kwa kabureta sana, shindwa hii. Hii kitabu kweli itasomeka hivi? Kitabu ni moja na mkono iko wapi? Ile ingine kwa kabonjo and I had a school. Hey! Don't deceive yourself. If you are here, don't deceive yourself. Don't rank yourself as a failure. You are not a failure until the last final time that you can call yourself a failure. Don't deceive yourself. Amen. Hapo ndio nilijua Galatians chapter 6 verse 7.
Whatever man sows is what he reap. Kila unapanda ndicho unafanya nini? Unavuna. Wengine wenu hapa sio wajinga, lakini shida unapanda kwa mwili. Sasa unavuna vitu havieleweki. Mimi nikaanza kuvuna kwa biashara ya vitabu. Nikasema mademu hakuna wale sijaona. Nimeona all types of dames. Nimeona wazee, nimeona vijana, nimeona wayoyo. Sasa ni mimi na vitabu na Mungu.
Na Mungu.
Na nikakuja kujua nikiunganisha biashara ya vitabu na biashara ya mapenzi sitatoboa. Nikaweka mapenzi kando. Alafu kuna msichana alikuwa anafanya catwalk mbele yangu. Anasema huyu mzee anaona wivu maana hana demu. Nikasimama siku moja nikamwambia msichana, acha nikwambie, wacha tabia ya kunitukana hapa. Mimi niko na vision and I know where I'm going. Akaniambia vision gani? Si mtihani ni wewe sasa unapata tu. Sasa tu hivyo uko na vision. Kamwambia this two, I shall convert this two. Si ni 0 2, nitatoa 0 pande ya nyuma niweke mbele. Nirudishe mbele itakuwa 20 out of that. By the end of this term. By the end of this term. By the end of this term. Hii 0 nitaitoa 0 2 itakuwa 2 0. It will be 20 out of that. Believe me. Kaniambia la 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 la. Ha. Hey, nakwambia nikatafuta kitabu ya Toma. Ndio ilikuwa my t-shirt na suruali ya ndani. Yaani Toma nilikuwa naenda field top mark ya hesabu. Ndio nilikuwa na top mark, nilikuwa naipenda like nobody's business. Nikilala iko hapo, nikiamka naigonga hesabu. Nipate answer nisipate answer, I don't care. Provided nimefanya kitu. Anza kusema hii kamzee hata kana kunywa kahawa staff room. Unajua mimi nilikuwa nakunywa kahawa staff room. Mzee wa miaka 27, walimu wengine they were junior. Were junior. Were junior to me. Nakwambia watoto wangu, nikuambia ukweli. If you are willing and obedient, you will eat the best of this life. But if actually you disobey, I am telling you the truth. Wakamata bila kaweria kama. Hey! Okay, niambia kaweria ketera dia. Wacha nimalize. Ah, tamu yangu imeisha. Sikiza, sikiza, nataka uende nyumbani. Listen here. Nataka nifunge na niende. Si tunyamaze tusikize vile tunaenda. Don't forget, I'm telling you, if you are willing and obedient, you will eat the best of the land. But if you disobey, I'm telling you the truth. Even the little that you could have done, you can never do it. Amen. Na nilifanya kazi ya ziada, my friend. Kwa sababu set book ya kwanza, ya pili, ya tatu nijisomee peke yangu. Mwalimu wa CRE na history akasema I'm not registering this mzee. Kama hatafanya history, CRE shauri yake. Nikasema hiyo nitafanya on my own. Nikatafuta top mark. And I'm not genius. I'm telling you the truth. Niliandamana na vitabu, nikaandamana na Yesu, nikaandamana kutii. Mimi nikapewa duty ya kuosha choo. Ikasoma watoto wote wakacelebrate. Mzee wa kazi ni wa municipal. Nikamwambia hiyo nitafanya. I know why I'm here. Hiyo choo nilikuwa naiosha na rag. Rag. Na nikaambia vijana siku ile nitapata mtu akikili huko ndani, I will arrest you. You know what I'm saying? So, listen here. Nilifanya kazi with a lot of obedience. Mwalimu anakuja darasani anasema, all of you, can you change? Hata sikuwa nangoja niambiwe change. Kinyasha boy. Nilima ururu cross country. Na kwa ulimi kiasi. Obedience. Obedience is better than sacrifice. Obey. Tamu ya kwanza. Out of 18 I was number 1. Tamu ya pili, mocks. Nikapata B minus. Wakaniambia mzee tutatoa hii. Hii kama minus tutatoa. Sasa everybody was for me. Hata wale walimu walikuwa wananiangalia na jicho lingine. Wakarealize aka kamzee. Karagita itemena wote. Aka kamzee, aka kamzee. Hey! Wenda pale kugonga KCSE. Believe me. Wale waliitwa Egerton University, I was number 99. Kufanya hiyo inaitwa biology and agriculture, and this what God can do. If you are willing and obedient, you reach the best of the life. Nikaobey Mungu. Kile akaniambia sasa wewe you are not normal. Kuna shughuli na wasichana. Nikamwambia I'm very normal. Na siku ile nitaweka kidole signature itajulikana kwa kila mtu, this man is normal. And they thought I was joking. At the age of 30 years, I married. And I'm blessed to have a wife and 4 children. Usiniangalie hivyo unaniangalia hivyo. Na sijachelewa kwa maisha. Mzee mmoja akaniambia, nimesikia tumerudi shule ukiwa mzee. Wewe utaenda retire kabla uajiriwe. Nikamwambia, sasa hivi tunaongea, niko na miaka kadhaa ya kuretire, my friend. Can I surprise you? Hata nikiretire nitapewa kasabuni mpaka nikufe. This is what God can do. This is what God can do. My daughter, let me tell you the truth. Hao watu usikubali wakudanganye. Obey God. Obey God, obey his word. They are mwili. See, this is the body of the temple of the Holy Spirit of God. And God will honor that. Soko imeharibika. Nasikia siku hizi wasichana wanaenda uchi. Wajiuze. Let me tell you, my daughter, don't go that direction. Follow God. Wake up, kuwa student. Obey to be a student. Enjoy to be a student. Enjoy to be a student. By the way, you'll never be student for long. Wale wako form 4 ni siku unahesabu. You'll never enjoy to be a student. And be willing to work with your hands. Don't be deceived. Kuna mahubiri nilisikia na wahubiri kama hao. Sasa nimesikia ni wa patron. Wahubiri kama usikubali waharibu hao watoto. Alienda akawaambia kujieni computer brain. Nikikuwekelea mikono unakuwa na computer in the mind. That is a lie of the devil. It is either you stand to understand or you perish. Mimi nimefanya examiner wa paper 2 biology for 10 years. 10 Na nakwambia pesa ya marking ni tamu, karatasi moja ni 52 shillings.
Yes.
Kai baba, nitakula yako. Nitakula yako. Tunasikia bado niko na stress. Nitabeba hizo maboksi na nitakula 52 shillings. Obedience is the key. Amen.
Amen.
Kuna watu wengi ninajua. The reason why you are performing and underperforming is that you are not obeying even yourself. You are not even obeying yourself. You cannot even go extra mile and obey yourself. Ukipewa assignment ni kama unanyonga.
Ongeza.
Mwalimu akiongeza mwambie ongeza. Ongeza mwalimu.
Ongeza.
Lakini wewe ukipandua assignment ongezwa ingine unakufa mara mbili. Si ni ukweli? Si ni ukweli? Kasichana kengine kalikuwa form 2 na sio wewe. Wewe wa huko form 2 ni yule alikuwa form 2. Kakaambiwa, my daughter, obey. Obey, wewe ni wa kanisa, tii Mungu. Mchungaji akaongea naye akamwambia, nimetumwa na mama yako nikwambia hawa watu wa bonda bonda hawa sio wazuri. Hawa wanakuachanga na mimba na wanaenda. Akamwambia usiongee hivyo, mwili wangu hakai kama hao. Na akamwambia enda mwambie mama, si ndiye amekutuma.
Enda mwambie hata mimi nimekutuma. Mwere athure yaile, mweti eya gwetu akarara. Enda. Nani ndenda karara kwa, let me tell you. Pastor alimwambia you are idiot. After 2 hours trying to put the sense in your brain, you are talking garbage. Nimeenda na sitamwambia hiyo ujumbe wa ujinga, enda umwambie. If you are willing and obedient, you will eat the best of them. Kasichana sahi kako na mtoto ako na meno tatu, hata sijui kama imemea ya nini. Disobedience. It is called what? Na hata huyo mweti alipotea haonekani. Mteja wa nambari unaopiga hapatikani kwa sasa. If you are willing and you will eat the best of the land. Hata kama utakosa kingine, tafadhali usisahau na hiyo. God has the best for you. Here on earth and in heaven. Here on earth and in heaven. Nilikuwa naambia patron, performance haikuji kwa kingine. Performance is not magic. I've marked this paper 2 biology for 10 years, nikienda this year is my 11th year consecutive. The only secret I know for passing examination. Ni wangapi wanataka kujua? Okay, weka mkono chini. The only secret of passing examination is writing the correct answer. Hakuna siri ingine. There is no other secret of passing examination except writing the correct answer. And for you to get the correct answer, you must obey 2 Timothy chapter 2, verse 15. Study, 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 study to show yourself a man or a woman approves. The person who has passed a test. That you cannot be ashamed in KCSE. Study. Do what? Study. Study to understand. That is the only secret. Hakuna siri ingine. Hii maji mnaenda kuchukua hapa kwa Ezekiel. Hii kalamu mnanunua inaitwa Magic Pen. Ati itakupa ni automatic writing examination. That's nonsense. Hakuna kitu inaandika ng'o. You are only inviting a marine demon in your home. Hiyo maji, it is connecting you to a marine demon. Na kama uko na hiyo maji hapa, kwenda rusha kwa choo. Ama uite mchungaji achome, because what you brought in your life is a demon. Wengine wanaambiwa ukichukua hiyo kitambaa uwekelee hapa wakati wa mtihani, inaingia ina flow. Hakuna kitu ina flow. The only secret of passing examination is writing the correct answer. And for you to get the correct answer, you must study to understand. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. And that is the brief testimony of this man you see here. I'm not a magician. Hii kichwa hapa imesoma degree imeingia hapa. Iko na four diplomas zimeingia hapa. Ni vile trailer zimekuwa nyingi nikaamua kupunguza. Lakini wa mwisho akimaliza, I'm telling you, utanisikia nikiwa na PhD. I am not old. My mind has not rusted. I can stand to understand. And if can tie a tie at my age, why can't you tie a tie at your age? You are so young. Shida ni ya kwamba uko na so many A or B. So many A or B. Wina Kang'ethe, wina Chabaituru, wina sijui Cholobe, wina Mukubu, uko na vitabu, ni gani uta? Amen. Amen. Now, tell your friend, obedience is better than sacrifice.
Obedience is better than sacrifice.
If you are willing
If you are willing and obedient,
and obedient, you will eat the best of
you will eat the best of the land.
The best that God has is for you. It's for His children. If you are willing and obey.
Obedient.
Na unaona sisi tumeajiriwa kukusaidia kuobey. So you don't obey us. Tunakufunza unaenda the other way round. Tukikupea assignment haufanyi. Ukitoka hapa shule ukienda nyumbani, you are not behaving like a student. Una behave ni kama uliolewa 1914. Let me tell you, my daughter, you can never make it like that. Mwingine aliniambia in a day school, sitataja ni wapi. Kaniuliza, sasa kama ndiye nilipia school fees, nikikataa kwenda kwake nitakaje? Nikamwambia to hell with you. Enda umwambie kuanzia leo nimefunguka macho. Kama ulipi, kama usaidii wazazi kwa sababu ya kunisaidia niendelee na masomo, acha ikae. Na kama uko hapa na mgeni ataendelea uragechwa, we are not condemning you. I'm not coming here to condemn you. Amen. Kama ulidanganywa mara ya kwanza, si umefunguka akili? Kwani utadanganywa mara ya pili? Funga goal, funga goal, funga. Wacha kuwa kama siku ile Man U ilipigwa 7-0. Hallelujah.
Amen.
Unajua wazee wote ni wa Arsenal. Mimi ni wa Arsenal. So, amen. Pia jambo hata ukiuliza huyo anaweza kuwa ni wa Arsenal. Anyway, that is my way. Hallelujah. I'm advising you as we go home, obey. Do what? Obey your teachers, you succeed academically. Obey God, you succeed spiritually. Obey serikali, hautakuwa matandiko ya jela, si ndio? Everywhere is obedience. Everywhere is what?
Obedience.
Let me pray. Bow your head and I want to pray. Heavenly Father, I want to thank you and I want to bless your holy name. Thank you, my Father, that has spoken your word. Your word, my Father, is in simplicity. I've told your children that if they obey and they are willing, they read the best from you and the best you have for them in this life. I know these are dear students, and I know there are so many challenges in academics. But Lord, I pray that the spirit of obedience may rest on them. Let the spirit of disobedience be crushed by the power of the Holy Spirit. I know these are the people that have bright futures. And I know, my Father, the spirit of rebellion and disobedience cannot allow them to go far. But I pray from today, every spirit of disobedience and rebellion, you have no power, you have no authority over the life of these dear ones. I pray that the blood of Jesus Christ set them free in the name of Jesus Christ. Let the blood that you poured on the cross set them free. I know, God, some of them are in captivity. Spirit of rebellion, spirit of disobedience. But I pray from today, whoever is calling upon your name, set him or her free in the name of Jesus. You did it in my life. You can do it in their lives because you are powerful God. Anybody that is calling upon your holy name today, let this person be free. Jesus, who came to set your people free, I pray in the name of Jesus, let your children be free to enjoy the best that you have for them in this life. And in their school, there's the best for them. And I pray the spirit of rebellion, let it be broken by the power of the blood of Jesus Christ. Father, I thank you. I know somebody, you are there, you are saying, Pastor, as you are trying to wind up, I've never given my life to Jesus Christ. I've been a sinner all throughout, but today, I want to believe Jesus to set me free from my sin. I know today is the day that I want to be born again. I've been in church, I've been religious, but I've not been born again. But today I wanted to be my birthday, to remember the day I gave my life to Jesus. If you are there, you are saying, preacher, As you say amen, I want you to pray with me. I want to give my life to Jesus today. Lift up your hand. I want to pray with you wherever you are. Just lift up. You are saying, I want to give my life to Jesus. I don't care whether people like it or not, but today, my life should be in the hands of Jesus. If Jesus should did that for this man, why not me? But the beginning of it is giving your life to Jesus. My daughter, my son, if you are willing truly, do like I did in those days. Siku ya Jumamosi kama leo. Stand up with your feet and meet me here. I pray with you if you are willing and obedient to give your life to Jesus. Do it right now. Hautasukumwa na mtu, hakuna wimbo tutaimba wa kukuleta hapa. Just come here, jilete wewe mwenyewe. Wacha kungoja kama kuna mtu anakuja, jitokeze wewe mwenyewe. Ni wewe unajua maisha yako, ni wewe unajali maisha yako. Ni kweli umekaa maisha ambayo hayaeleweki, umekaa maisha hayana mbele hayana nyuma. Unaweza kuwa you are so frustrated, unaweza kuwa ni kweli haujui kesho yako itakuwa namna gani, but Jesus is faithful. Songa songa mbele kwa sababu ya space tafadhali. Tell Jesus, today is my day. I want to give my life to Jesus. Nimehubiriwa sana. Songa songa mbele tafadhali. Songa songa mbele tafadhali. Songa songa mbele tafadhali. Hii nafasi yote ni yako my daughter. Usiogope, songa mbele. Songa mbele, songa mbele tu. Songa mbele, songa mbele tafadhali. Ingia, you are telling Jesus, this is my day. Nimesumbuka. Nimekaa kwa dini muda mrefu. Nimebatizwa, nimeitwa majina Mary Paul, Frederick, nimeitwa majina ya Kikristo. Lakini my name is not written in the book of life. Kama uko nje tafadhali ingia, bado tuko na space.
Ambia wasongasonge huko.
Tuko na space.
Songa songeni nyuma.
Jesus is calling you today.
Songa songe.
Aliniita Jumamosi kama leo saa 9 na dakika 45 na nikamuitika na akabadilisha maisha yangu. Miaka 31 sijajuta ni kwa nini nilipatiana maisha yangu kwa Yesu. Sijawahi kujuta. Amebadilisha maisha yangu. Nimemuona, amenionekania. Kama damu yake iliosha maisha yangu na ikanipatia maisha mapya, hata wewe anaweza kukusaidia. Haijalishi umefanya namna gani, haijalishi umefanya dhambi aina gani, haijalishi umefanya nini, anakuambia kama ni we reason together, even if your sins are as red as scarlet, I shall wash you, I shall make you clean, I shall forgive you, and I will write your name in the book of life. This is Jesus word. Na niwaambie watoto wangu, salvation is real. I am what I am because of a simple gospel of salvation. Watu wameidharau. Biblia inasema Wakorintho wa kwanza 1:18, neno la msalaba ni ujinga kwa wale wamepotea, lakini kwa wale wameliamini jina la Yesu wakaamini msalaba, that is the power of God. Power of God is in the cross of Jesus Christ. The power of God is in the blood of Jesus. Father, I thank you. I thank you for these dear ones. Thank you, my Jesus. This is what you can do, my Lord. If you can help this young person, my Father, that he can enter the destiny in you. My Father, this weekend challenge is worthy. The expense is worthy, my Father. If one soul can come to you and angels can celebrate, how many souls are here, Jesus? These are more than one. Father, I thank you. Father, I thank you. I thank you for what you can do. Say, Lord Jesus, I come to you. I give my life to you. Thank you, Jesus. You died on the cross for my life. Thank you, Jesus, for calling me today. Thank you, Jesus, that you are changing my life. You are giving me a new hope beyond the grave. Thank you, Jesus, for saving my life. In Jesus' name, I pray. Amen. Father, in the name of Jesus, I want to thank you for these dear ones that God, they have believed in their heart that you are the Savior. They have confessed with their mouth. And Lord God, I pray, Holy Spirit, take over their lives. Enter in their lives. Give them, my Father, change in and out, my God. Give them the tangible, Lord. Give them something that, Lord God, they can see in their lives, and they shall live for you. I surround them with your blood, and I pray for their victory. From today, God, keep them the way you have kept me and the other saints for that 1 year, God, keep them until when you come again. Baba, wasaidie kwa masomo, saidia wazazi wao and their supporters to have money to cater for their school fees. I call them blessed. In Jesus' name we pray. Amen. Can you celebrate Jesus? Now, tupitie hii mlango, tuonane na patron pale dakika moja, akushauri dakika moja, and then tutaomba ombi la mwisho.
Watoke. Ezron, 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 Ezron.
Ona patron hapo tu. Ona patron hapo tu dakika moja.
Andika majina yao, majina yao.
Can you celebrate Jesus, church? Can you celebrate Jesus? Amen. Wacha nimalizie na niseme hivi. Kuna mtu wa form 4 ako hapo? Kuna candidate ako hapo? Nasikia Roho Mungu akiniambia tu nikuombee neema. Nikuombee tu Mungu akusaidie. Usome na uelewe. Usome na upite mtihani. Haleluya. Si ungekuwa umesimama kama wewe ni wa form 4 jamani. Amen. Na sitakuita ukuje hapa mbele tunaangalia space na tu challenge hapa. Amen. Wacha tu nikuombee mahali ulipo. Inua mkono wako tafadhali. Baba, katika jina la Yesu, I pray that the grace ya masomo isaidie hawa wanafunzi as they prepare for themselves for this, my Father, examination. I pray for the grace for them to start to understand. Baba, ninaomba mahali kuna challenge iondoke, ili Mungu akaweze kuelewa na kufahamu kile ambacho wanahitaji wafanye ili wafaulu katika masomo yao. Baba, ninakushukuru na ninasema ni asante. Kupita kwao Baba, hakika ni baraka kwako na ni shukrani kwako. Na ni katika jina kuu la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Kanisa tuseme amen. Can you celebrate Jesus? Amen. Keti chini. Form 3 wanauliza na sisi kwani sio wanafunzi form 3 hebu simama. Form 3 simama. That is very good. Hallelujah. That is very good. Najua kuna wengine wako nje, hata wao wapokee hiyo neema ya kusoma. Amen. Baba, in the name of Jesus, I want to thank you for these dear students. Baba, ninajua ya kwamba kuna challenge katika masomo. But I know there is grace. Kuna neema ya kusoma na kuelewa na kufahamu na kupita. Baba, ninaombea hao wapendwa ambayo wako hapa ndani na wale wako pale nje, Mungu wangu, wote wapokee hiyo neema ya kusoma na kuelewa na kufaulu katika jina kuu la Yesu Kristo. Tumeomba na kuamini, tuseme amen. Tuseme
Amen.
na form 2 na wao wanasema kwani hautupendi? Form 2, hebu tusimame. Amen. Can you celebrate form 2 tafadhali? Wacha uchoyo. Can you celebrate form 2? Unajua ni kwa nini nasema tu celebrate form 2? Form 2 nina mahali nataka lot of grace. Ukiona mtu amemaliza masomo akiwa form 2 na amefaulu, kama ni msichana hana mimba ya mapema, na kama ni kamboys akaja kuta banki, it takes the grace of God. Form 2, Mungu akupe neema. Akupe neema ya kupenda Mungu na kumtii Mungu. Akupe neema ya kupenda na kumtii Mungu na kutii wazazi na kutii amri. Amen. Amen.
Amen.
Form